Mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini Wikendi. Kamati ya utamaduni katika bunge la kaunti ya Nairobi limekiahidi chama cha baa na mikahawa kwamba itaratibu pendekezo mwafaka litakalonufaisha wadau wote wanaohusika kwenye marufuku ya leseni za vilabu vya usiku jijini Nairobi. Kikiwasilisha tetesi zake kwa kamati hiyo, chama hicho kiliwahimiza wanachama wazingatie maslahi ya wafanyikazi walioathirika moja kwa moja au kwa njia isiyo ya moja kwa moja iwapo baa 400 jijini Nairobi zitafungwa pamoja na athari zake kwa mpango wa serikali wa kuafikia uchumi wa saa 24 kwa siku.
Takriban majuma mawili baada ya gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kutoa agizo la kupiga marufuku vilabu vya usiku kuendesha shughuli zao kwenye maeneo ya makazi kufuatia malalamishi ya umma. Wamiliki wa mabaa wamewasilisha malalamishi yao wakiongea walipofika mbele ya kamati ya utamaduni ya bunge la kaunti ya Nairobi. Wamiliki hao wa mabaa wakiongozwa na mwenyekiti wao Michael Muthami walibainisha changamoto nyingi wanazokumbana nazo tangu kutangazwa kwa marufuku hiyo.
Alcohol sector generates a 3.2 multiplier impact in the economy, translating to 69.1 billion Kenya shillings in Nairobi. In the same way, for each person the industry directly employs, 32 direct indirect jobs are generated in the wider economy. That is 1.92 million.
Wakati huo huo, chama hicho kimedai kwamba wamepata hasara kubwa huku wakihangaishwa zaidi na maafisa.
Every day I go to work, my employees come to me asking me, "Madam, what next?" By closing at 10 o'clock, most of these people won't be needed anymore in the establishment. And they all know and everybody knows that. But these are families we're feeding. These are people who have so many responsibilities out there. And it hurts me with the thinking about it that I'll have to lay off more than 70. Actually, I'll need to lay off more than 50% of my employees if this ban is not lifted.
We have families as well. And you guys coming with that decision to just shut down everything, it's like you're telling us, hapo ndio mwisho mmefika. You're not giving us any hope. We don't know what we are supposed to do with our families.
Hata hivyo, kamati hiyo ilitaka maelezo kuhusu jinsi baa ambazo sio sehemu ya chama cha wenye mabaa na mikahawa zitadhibitiwa iwapo maombi yao yatatimizwa na pia muda ambao watahitaji kutii.
Customer vehicles. So when your customers come, they leave the cars and they're able to maneuver through and park within the compound. So these are measures that we've been forced to make as business owners to be able to have sustainable businesses. And within even what Chairman said in terms of getting a long-term solution, these are things that we have been able to do. We can champion this.
They will have no space. They will either work with us or close. Yes, that is why one of our prayers is that for all bars and to join an association. We are going to go the Matatu Sacco way, whereby we are all working together, we speak with one voice.
Chama hicho kilishangaa ni kwa nini gavana ana misimamo tofauti, kwani makanisa na misikiti pia husababisha kelele katika maeneo ya makazi.
Create solutions that are effective, solutions that can be implemented. For example, I did a notice for motion that is yet to be adopted in the assembly because we're going to recess. That we hope we'll be back in February and just ensure that we debate this on the floor, because we have solutions that are practical. Things like soundproofing can ensure coexistence between the bars, the clubs, night and restaurants, as well as the residents having their peace of mind.
Haya yanajiri huku gavana wa Uasin Gishu Jonathan Bii pia akiagiza kufungwa mara moja kwa vilabu na baa za usiku zinazoendesha shughuli zao mitaani na maeneo mengine ya makazi mjini Eldoret.
Hiyo nimetoa amri zifungwe mara moja, kwa sababu inakaribisha shetani kukaribia watu. Na unajua tusipokuja kuhubiri, wahubiri wenzangu hapa, shetani atachukua nafasi, vijana wetu wanapata mahubiri wengine kando bandia.
Iwapo marufuku hiyo haitaondolewa, takriban watu 20,000 huenda wakapoteza kazi zao jijini Nairobi pekee na pia kuathiri riziki za watu wengine zaidi wanaotegemea vilabu vya usiku, wakiwemo wale wanaowasilisha vyakula, wachukuzi wa umma, kampuni za kiusalama na huduma za magari. Ruth Wamboi, Darubini.